Sema ngoja ni wataarifu jamaa zangu kwa uchache, kuna maana yake. Alipofika pale akamkuta yule mdudu yule anayefanana na nini, grasshopper, lakini sio mwenyewe, yule ni getango, mnamuelewa yule aliyekaa hivi. Akamwambia, vipi na wewe? Akasema, mimi bwana nimeanza kulia siku nzima uchungu kwa kufiwa na mkwe wetu. Ah, basi twende. Wakaendelea na safari. Samahani kwa wenye vitambi. Wakafika kwa Kironono, mnamfahamu eh? Kironono akamkuta amekaa, yeye hawezi kunyenyuka. Akamwambia, vipi na wewe bwana mkubwa? Asema, bwana we, mi uchungu umejaa tumbo, hata siwezi kunyenyuka. Nini, tumefiwa na mkwe wetu. Sasa mimi kuja hapa sijafanya makosa. Kwa sababu gani? Huyu ndugu yangu, kwa wale wanaotoka Makyungu wapo na nawajua wameshakuja, wapo hapa, madokta wapo hapa. Nafasi aliyoipata hii ni kubwa. Hakuna Mnyaturu yeyote aliyefikia nafasi hii. Uongo kweli? Sasa akiwa rais kuna ubaya, akaja kugombea kuna ubaya. Sasa wasomi wamejaa hapa, mchungaji, hapa kila idara ipo, kila idara ipo, kasoro ya mwizi. Hilo tulikemea la mwizi, hilo hapa lisikanyage. Na kwa dua ya leo nitakaiomba hapa, mwizi marufuku na bahili awe marufuku. Sasa kwa dua hii ambayo nimesimamishwa niombe, sala ya wafu ilishatangulia. Sisi tunasema tunahitimisha, tunaombea wenzetu waliotangulia mbele ya haki. Mwenyezi Mungu awapumzishe salama katika makaburi yao, na iwe miongoni mwa viwanja vya peponi mpaka hapo Mungu atakapotufufua wote jumla. Mwenyezi Mungu awapumzishe salama na amani. Salama na amani hii iko hivi. Kuna kipindi fulani Nabii Ibrahimu mchungaji aliwahi kukamatwa kwa sababu anazungumza zungumza habari za Mwenyezi Mungu, kawekwa kwenye sehemu kama hii, lete kuni kavu, miti, choma moto. Lakini aliomba hivi, Waislamu wanalijua. Anasema moto kuwa salama na salama ya Ibrahimu. Moto ulipoisha, Ibrahimu kanyenyuka yuko salama. Si ndio Ibrahimu huyu hapa? Si ndio huyu hapa? Kwa sababu inawezekana aliposikia mkongoto wa kwanza akasema, Mungu, na kwa ndugu zangu walipo mahali popote, jamani, hapa kumeharibika, Mungu nisaidie. Basi kadondokewa dondokewa tu kawa salama kama Nabii Ibrahim. Sasa hii ni kwa sababu ya Mungu. Ndugu yangu, sasa hivi wewe ni mwenyekiti wa demokrasia. Tusiseme mengi tu. Demokrasia maana yake ni haki. Tenda haki. Mtume anasema aswadiku, sema kweli. Aswadiku maana yake sema kweli, sadikisha yaliyo ya kweli na yaliyo mema. Sasa hii kazi wewe ni asili yako. Hii ni asili yako kabisa, mimi nakuelewa. Hii ni asili yako, unasema kweli. Lakini kweli ikisemwa watu huchukia. Basi kwa dua hii kusimama kwangu hapa si makosa. Fadhalimu, hospitali ya Makyungu huwa ina watu hawa watatu kwa ajili ya kufanya last sacrament, maombezi ya mwisho, si ndio? Nikahama, au sio? Nachapia na Kilatini, mnisamehe. Pale kuna namba ya padri, kuna namba ya mchungaji, namba ya tatu ndo huwa ya kwangu. Ya kwangu kwa sababu dua unapoomba sio lazima uombe sana mtu apone. Mimi nikikushika sikio la kulia tu hivi tayari. Tayari. Na mimi nimelelewa na hawa watu. Hatugombani, nimelelewa na hawa watu. Kwa sababu sijui wao wenyewe wanajua. Kwa madaraka kama mission nimeweza kuyashika, nimekuwa mwenyekiti wa parokia wa michezo miaka mingi tu. Kikao kikifunguliwa, Natoa kofia namna hii, shughuli inaanza. Kwa sababu unaweza ukanikamata njiani, si kila siku unaniona na kofia, sina kofia, sasa utasema huyu mwenyewe si mwenyewe. Basi ndio niko hivi. Hii huwa naivaa kwa madaraja yangu tu nayajua mimi. Sasa mimi nasogea nikuombee dua kuanzia wachawi wanayekuwazia vibaya, wanafiki, wenye kutuma mapepo, basi leo ndio mwisho kwao. Mimi samahani, nitakushika sikio la kulia kwa sababu huo msikifu wa maneno mazuri, utende haki, Mungu akunyenyue mpaka mataifa yajue. Dakika moja kwa sekunde tu. Ya Rabbi, e Mwenyezi Mungu, mubariki huyu bwana, muondolee mikosi, muondolee nuksi kwa wanaemwazia vibaya, wawe mashetani, wachawi, watu wa fitini. Mungu waepushe watu hawa, walani kabisa kwa jina lako wewe Mwenyezi Mungu mtukufu, ulioumba kila kitu, kula shay'in, ulioumba kila kitu. Mwenyezi Mungu mbariki, mnyenyue, malengo yake yatimie, nchi hii iweze kuwa na haki, ndipo amani itapatikana. Alhamdulillahi rabbil alamin, tunamshukuru Mwenyezi Mungu muumba wa yote. Inshallah.
Asante sana Sheikh Dule.